Ili tuweze kuwa na viwanda tunahitaji nguvu kazi yenye ujuzi wa kutosha kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vinaendeshwa kwa tija. Ofisi yetu ikaja na mpango wa kukuza ujuzi, tunaita programu ya kukuza ujuzi ya taifa ya miaka 5, ambayo nayo imegawanyika katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni lile la kuwezesha vijana wanaohitimu ngazi mbalimbali za elimu kupata uzoefu wa kazi. Kwa Kiingereza tunaita internship training program. Hii ni kwamba tunachukua vijana waliomaliza katika ngazi mbalimbali za elimu, hususan vyuo vikuu, tunawaunganisha na waajiri katika sectors mbalimbali, wanakwenda sasa kufanya mafunzo kwa vitendo ili kuweza kupata uzoefu wa kazi. Kama mnavyofahamu, vijana wengi wakati wanaomba kazi wanaulizwa swala la experience, uzoefu wa kazi. Hii imekuwa ni changamoto sana kwa vijana. Lakini sasa sisi tunawapeleka vijana, tunawagharamia, wanakaa na waajiri katika maeneo ya kazi kwa kipindi cha miezi 12. Lakini wengi wao wanapofika baada ya miezi mitatu minne wanakuwa wanapata ajira za moja kwa moja katika makampuni husika.
Mambo mengi ambayo nimejifunza. Cha kwanza, ukiwa shuleni unasoma nadharia tu, lakini ukija kwenye field unasoma vitendo, yani ni namna gani ambavyo vitu vinaenda. Kwa mimi upande wangu nimejifunza jinsi ya kutoa elimu au kumshauri mteja. Unatakiwa kwanza kuwa humble. Kuna mteja mwingine anakuja na hasira, hutakiwi nawe kupanic. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mtulivu, kumsikiliza nini anakisema na wewe uweze kumshauri nini akifanye. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais, yaani sana sana sana. Kama awali nilivyosema, anatusaidia sana kutuamsha usingizini, kujua nini kinaendelea, kwamba ukiwa kazini unatakiwa ufanye nini ili uweze kuwa vizuri kwenye soko la ajira. Yaani leo hii ukimchukua mtu ambaye yuko mtaani na mimi ambaye niko hapa, vitu viwili tofauti. Namshinda kwa mengi, kwa sababu nakuwa nafahamu vitu vingi zaidi.
Kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza vya vitendo tofauti na ambavyo kabla sijaingia hapa. Kwa hiyo na ni vitu ambavyo viko tofauti na darasani. Naona uhalisia kwa mfano kwenye mambo ya uandaji wa bajeti, kwenye ukaguzi wa miradi, kwenye uandaji wa taarifa mbalimbali za utekelezaji wa miradi na kufanya sector coordination na ni vitu vingi sana ambavyo nimekuja kuvifahamu, kuvielewa baada ya kuingia kwenye hii program ambayo kabla yake sikuwa navyo. Maana yake ni kwamba kama ningeendelea kubaki mtaani, hii fursa ningekosa, na kumbe soko la ajira linataka hivi vitu ambavyo nimevipata kupitia hii program. Kwa hiyo kuipata hii inanisogeza sehemu ambayo nakuwa nauzika zaidi katika soko la ajira, na najiona kwamba naweza nikawa miongoni mwa watu ambao wanaweza kucompete kwenye soko la ajira. Binafsi napenda kutoa shukrani za kipekee sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kwa kupitia yeye na serikali yake kuona umuhimu wa kuleta hii program ambayo inatufanya inatuweka sisi tuliohitimu kuwa karibu sana au kuuzika sokoni kama waajiriwa wapya.
Unajifunza vitu vingi. Kwa muda wote wa miezi 9 sasa ambao nipo hapa kwa rasi kwa internship yangu. Sasa na uwezo wa kufanya kazi popote kwa maana ya nimeshajifunza kwa vitendo tofauti na mwanzo nilipoingia hapa. Kweli vitu vingi nilikuwa sivifahamu tofauti na nilivyokuwa navisoma kwa maana ya vile tulikuwa tunasoma kwa vitendo, kwa nadharia sana sana. Ninaishukuru serikali sana kwa mafunzo ambayo programu yao walioanzisha kujifunza kwa vitendo.